Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Nikakutana na kijana mmoja wakati wa vita ya Kongo, wazazi wake walikimbilia polini. Kule polini mama akiwa ndo amejifungua siku ya kwanza, amejifungulia polini, na ndio mabomu yakaanza kulipuka. Akakimbia kuokoa maisha yake na watoto waliokuwa anaweza kukimbia nao. Kale kachanga akashindwa kukabeba, akakaacha pale msituni. Kwa hiyo walivyokimbia huku nyuma wakaja nyani, hawa nyani wa msituni, wakakaokota kale katoto, wakaenda nako huko kwenye miti. Fikiria nyani. Nyani wakaanza kukalea kale katoto, wakaanza kukalisha matunda, si kukalisha nini, katoto kachanga. Kalikuja kuokotwa na watu wa Red Cross akiwa na miaka 7. Ndani ya miaka 7 hajawahi kumwona mwanadamu. Na hata alikuwa hajui, kwa sababu wale nyani walikuwa wamemlea, wanamficha kwenye machaka kule, wanamletea chakula, wanamletea maji, wanamlea kama wanavyolea vile vitoto vya nyani. Hakulelewa kama mwanadamu kwa sababu alilelewa na nyani. Kila kitu nacho, kama ambavyo yule nyani analea watoto wake, na ndivyo alikuwa analea yule mtoto. Kwa hiyo mtoto akiwa na miaka 7 alikuwa hajui kuongea, alikuwa hajui jina lake, alikuwa hajui kuwasiliana na watu, alikuwa hawezi kukaa na watu. Wakati wamemchukua watu wa Red Cross, wamekuja wanamchanganya na watu, anatoroka, anakimbilia polini. Ni mwanadamu kwa nje, lakini ni nyani kwa ndani. Ndani anajitambua kama nyani, huku nje ndio amebeba features za mwanadamu. Hivyo ndivyo ilivyo kwa mahouse girl na wazazi. Mtoto anapozaliwa, chochote kitakachokuja karibu yake ndivyo atakavyokuwa. Mtoto akizaliwa, umemaliza miezi 3, umemkabidhi house girl, umeenda kwenye kazi zako, wewe unakuja dakika chache tu, ameoga, amekula, haya, huna time naye. Tabia za mwanao hazitakuwa zako, zitakuwa za Ashura. Atafanya kama Ashura, ataongea kama Ashura. Mwanamke anapaswa aongee maneno yasiyopungua 24,000 kwa siku ili aweze kuwa mwanadamu wa kawaida, aweze kuwa mwanamke wa kawaida. Akili yake, mishipa yake ya fahamu iweze kuwa normal. Anatakiwa aongee. Unajua kuongea ni tiba. Sisi kwenye psychology kuna kitu kinaitwa talk therapy. Talk therapy ni tiba ambayo huwa tunawapa watu ambao hawapati nafasi ya kuongea. Anakuwa na mambo mengi, hana mtu wa kumweleza, hana mtu wa kushare naye. Kwa hiyo unakuta yale mambo yanakuwa sumu, anakuwa na uchungu, bitterness. Anakuwa na uchungu, anakuwa na hasira, anakuwa na stress kila wakati, na stress kwa sababu hana mtu wa kushare naye mambo kadri maisha yanavyokwenda. Kwa hiyo anakusanya mzigo mwingi wa maneno. Sasa akija kwenye counseling, ukigundua kwamba shida zake nyingi zinatokana na kwa sababu hapati nafasi ya kushare, kwa hiyo tunampa hii counseling inaitwa talk therapy. Tunamfungulia uwanja, tunampatia maswali ya uchokozi kumchokonoa aongee, amwage, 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 amwage. Na utashangaa akitoka pale mzigo umeisha. Na waonaga wengine anakujaga ofisini kwenye counseling, anakuja analia, akianza tu kuongea kidogo analia, na mchokonoa na maswali maswali, analia, analia, anaongea, anaongea, anaongea. Tunaongea saa nzima, na mimi hapo siongei, narusha tu swali moja natulia. Anaongea baba, yani kweli mchungaji, yani mpaka anasimama, mpaka anakaa, mpaka anafanya nini. Alafu baada ya saa moja unasikia, ni mchungaji, mimi nasema humu ndani kuna upako wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu kwa muda mfupi ambao tumeongea, yani kwa sababu ya huu upako, hata ndani ya moyo wangu nasikia kama amani, nasikia Roho Mtakatifu ameondoa mzigo, wepesi umeingia. Kumbe sio upako, ni ile tu kwamba sasa ndio amepata nafasi ya kuondoa ule mzigo. Talk therapy. Hilo ndo tatizo linawakabili wa mama, kwa sababu waume zao hawako tayari kuwasikiliza. Wanatakiwa waongee maneno yaishe 24,000 yatoke, ili kule akilini mishipa ikae vizuri.
Aweze kufikiria vizuri, asiwe na frustration, asiwe na stress, asiwe na uchungu, bitterness. Awe happy. Anatakiwa aongee maneno 24 kwa siku. Naye maneno 24 kwa siku anatakiwa sio anayaongea tu kama mwenda wazimu, kwamba kwa sababu anatakiwa yaishe, kwa hiyo anapita tu barabarani, jamani jamani. Anatakiwa apate mtu wa kumsikiliza. Ndio maana akimkosa wa kumsikiliza hayaongei, anayaacha ndani. Akimpata wa kumsikiliza anayatoa. Lakini sasa bahati mbaya haya maneno 24,000 sio yote kwamba ni pointi. Asilimia kubwa ya haya maneno 24,000 ni pumba. Yaani asilimia kubwa ya haya maneno hayana pointi yoyote, ni pumba tupu. Hazina umuhimu wowote wa kusikiliza. Na ndio maana wanaume huwa hawataki kusikiliza, kwa sababu ni pointless, hazina maana. Mwanaume anataka summary, anataka uchambue chambue makolokolo yasiyo na maana yote. Hapa leta pointing. Ulivyokuwa haupo, DAWASCO wamekuja wamesema tusipolipia bili watakata maji wiki ijayo. Hiyo ndo anataka kusikia. Hiyo ni point. Kuna barua imeletwa hapo, mwalimu anasema tusipolipia mtoto shule wiki ijayo anatimuliwa. Hiyo ndo point mwanaume anataka kusikia. Ondoa mapumba pumba. Lakini sasa mwanamke ili aweze kuchanua vizuri na moyo wake na ndani ajisikie yuko na furaha, lazima aachie mzigo mzima pamoja na mapumba. Ndo anajisikia kweli napendwa, ndo anajisikia kweli na mume, kwa sababu usipomsikiliza zile pumba anaona you don't care, humjali. Na mwanamke anataka mwanaume anayemuonyesha care, anayemuonyesha kumjali, anayemuonyesha kumthamini. Na mwanamke yeye anapoziongea zile, wewe ndo unaziona ni pumba. Yeye akiziongea haoni kama anaongea pumba, anaona anaongea yani point kabisa za chuo kikuu, lakini zingine hazina maana. Nakumbuka wakati mwingine nilikuwa nasafiri zamani, nilikuwa nasafiri na mabasi. Natoka kule, labda nimetoka kule Arusha nakuja Dar es Salaam kwa basi. Alafu mke wangu anakuja ananipokea Ubungo, tunaenda nyumbani. Wao habari za safari nzuri nzuri. Tunaelekea nyumbani. Tukifika kule nyumbani anaendelea maji, naoga, chakula na kula. Huku tunaongea ongea. Chakula na kula, watoto pale tunasalimia na nini. Alafu baadaye tunaenda sasa chumbani kabla hatujalala. Kwa sasa saa 6 hiyo usiku nimeshachoka toka asubuhi. Anakuja anakaa. Mimi nimelala, yeye anakaa pale kwenye kitanda. Anasema, ehe, za safari. Za safari? Tumetoka wote Ubungo. Tumetoka wote Ubungo. Tumetembea njia nzima tunaongea, mpaka tunafika nyumbani unaniandalia chakula tunaongea, mpaka tunakula tunaongea. Saa 6 saa hizi muda wa kulala ndo unauliza za safari. Sasa ndo unabaki na shangaa. Alafu sasa ndo anaanza kuulizia, ehe, vipi safari ilikuwaje? Nani basi, kwani ulipandia pale stendi au ulipandia kwa Ngulelo au kule kwa Mrefu? Jamani, saa 6 hii. Sasa maongezi kama haya yana umuhimu gani kwa mtu aliyechoka? Sasa unavumilia tu, unasema ni nani anaipandia nani pale nani stendi. Stendi mwisho. Maana nakumbuka mimi kuna kwenye ule msiba wa nani kule tulikuwa tumeenda kule Njiro. Nilipandiaga kwa sikupandia stendi. Maana ilibidi nuje mpaka pale kwa Ngulelo pale. Ndio afu kulikuwa na mama mmoja nakwambia siku hiyo nilikuwa nasafiri, alichelewa basi. Yaani tumefika pale. Yaani basi nikamwacha. Yaani nikabaki nachungulia nasema maskini, pole. What is that? Haya yana umuhimu gani hayo kwa mtu aliyechoka? Lakini ndo sehemu ya 24,000. Na unajua sasa nikisafiri wiki moja au nikisafiri siku 10, sio 24,000 tena. Haiwi 24,000 tena. Ni mzigo ulikuwa unahifadhiwa. 24 ya leo siku ya kwanza, na siku ya pili, na siku ya tatu, na siku ya 10. Inakuwa ngapi? 240,000. Na hiyo yote anataka atoe kwa usiku huo huo mmoja. Basi nimechoka, anaanza kuuliza Sasa ukishajieleza mpaka umesafiri, ulikuwa mliondoka na basi gani? Okay, tulienda pale. Vipi pale nani Moshi? Nani mlishuka kuchimba dawa pale Moshi au basi lilipitiliza? Nasema tulisimama nani? Kwa hiyo kuna abiria walipanda pale au kulikuwa? Sasa mambo ya abiria yananihusu nini mimi? Lakini ndio 24 ile inatakiwa itoke. Kwa hiyo mwanaume mwenye hekima ni yule ambaye atakubali kutoa masikio yake kumsikiliza mkewe kwa pointi chache sana alizonazo, au hata hamna point kabisa, lakini awe tayari kusikiliza na kubeba ule mzigo wa pumba zote na bila kuzionyesha kwamba hizi ni pumba. Si unaona mimi nilivyokuwa namjibu mke wangu, mimi nilikuwa najua kabisa hii ni pumba, lakini najibu tu kwa unyonge, ya ilisimama pale Moshi ndio watu walipanda. Okay. Kwa hiyo sasa mlivyofika nani? Kwani chakula mlikula wapi? Mlikula Mombo au pale nani Korogwe? Useme hilo swali la kipuzi bwana. Unasema hata kama umechoka. Unasema tulikula nani? Ilikuwa ni Mombo pale, gari simama Mombo. Mombo. Nani ulikula kuku au ulikula mishikaki? Maana pale wanakuwa na mishikaki mitamu. Ulikula mishikaki ile ya firigisi au ilikuwa ni kuku ile wa kuchoma? Unabidi kuvumilia, unajibu, kuchukuliana naye, kuonyesha kwamba hapa anaongea pumba, lakini na wakati anaongea anataka pia umsupport, kwamba anakuelezea, unasema we, aha, wow, jamani, he, kweli aise, anataka hiyo. Wakati mwingine na mke wangu ananiambia kama hivyo, nimechoka nalala, mwisho asikii support, ananiambia hey, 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 we mbona unani umeshalala kumbe? Kumbe mimi naongea hapa taratibu, naongea kumbe wewe mwenzangu ushalala. Ehe, sasa ndo naamka. Najua sasa atakuwa amejua kama mtu paka amelala, kama mtu mwenye hekima sasa hapa tulale. Una ehe, kwa hiyo nilikuwa nimeishia wapi? Niliishia wapi vile? Unamkumbusha. Alafu sasa anataka zile support. Ehe. Asipozisikia hizo, maana anajua umelala. Uamke muendelee tena. Lakini ukifanya hivyo unaushika moyo wa mkeo. Kwa sababu hiyo ni moja ya njaa ya mke. Anataka apate mtu wa kumsikiliza. Na nataka niwape angalizo wanaume. Angalizo kwa wanaume. Kama wewe una muda wa kumsikiliza mke wako, kama wewe una muda wa kumsikiliza mke wako, kuna wanaume wanao huo muda wa kumsikiliza. Kanisani wapo wenye muda wa kumsikiliza. Kazini wapo wenye muda wa kumsikiliza. Kwenye daladala wapo wenye muda wa kumsikiliza. Ndio maana unasikia kuna mama anaweza kaingia kwenye daladala anakutana na mtu hata hamjui. Anasalimiana tu na aliyekaa naye hapo, habari za leo baba? Ah, nzuri tu. Mama, habari za nyumbani? Ah, nzuri tu, nashukuru Mungu. Naweza nyumbani. Mimi namshukuru Mungu, nzuri tu kwamba kwani mama wewe mwenzangu wapi? Ah, mimi natoka kule nani? Kule Kimara kule Temboni. Ah, Temboni. Ah, pale KKT pale. Ah, I say kanisa lenu nzuri sana. Eti kanisa lenu nzuri. Hata wewe mwenyewe mzuri. Yaani kanisa lenu nzuri na wewe mwenyewe mzuri. Jamani kweli eh? Kwa nini umesema hivyo lakini? Kwa nini umesema hivyo? Tayari kapata mtu wa kumsikiliza. Amjui. Lakini kwa sababu ndo ana hiyo kiu, ndo ana hiyo shauku iko ndani, anamwaga moyo wake, anaongea, anaongea, anaongea. Kama ni kanisani, atamtafuta mtu anayemuuliziaga habari zake kila siku. Kama ni kazini, atatafuta mtu ambaye anaongea juu ya mambo yake, yuko tayari kumsikiliza, amuelezee hizo pumba zote. Kusikiliza na kusikilizana. Kwa hiyo tunasema hivi, wanawake wanayo maneno mengi sana ambayo wanahitaji kusikilizwa kuliko wanaume. Kwa sababu mwanaume yeye ya kwako 6,000 tu ndio mkeo anatakiwa ayasikilize. Ya kwake yeye yako 24,000 ambayo wewe unatakiwa uyasikilize. Madhara ya kumdharau au kutokumsikiliza mwenzi wako. Yafuatayo ni madhara ya kutosikiliza au kumdharau mwenzi wako. Tunasema mwenzi wako anaweza akawa hana elimu au ufahamu wake ukawa ni mdogo sana, lakini Mungu anaweza kumtumia kukushauri na kukuepusha na mambo mabaya ambayo huenda yangekupata Yangekupata kama usinge msikiliza. Kwa hiyo tunasema mwenzi wako hata kama hana elimu, hata kama ni ngumbalu, hajasoma, mwenzi wako hata kama hana kipato, haingizi chochote kwenye kipato cha familia, lakini jifunze kumsikiliza, kwa sababu anaweza kuwa na kitu ambacho kikakusaidia wewe sasa na hata baadaye. Na hasa wanaume, anaweza kadharau mke kwa sababu hajasoma. Kuna siri Mungu ameiweka ndani ya mwanamke. Sisi wote tuna majicho mawili, lakini mwanamke ana macho matatu. Kuna jicho haya mawili tunayoyaona, mwanamke ana jicho la ziada, ukiacha mambo ya Roho Mtakatifu. Yaani hata mwanamke awe hajaokoka, awe Muislamu, awe mpagani, ana jicho la tatu. Naturally. Kuna jicho linaitwa naturally eye. Ni jicho la asili. Mwanamke ndio mwenye uwezo wa kumuona adui kabla ya mwanaume. Na hiyo Mungu hajaweka kwa mwanaume, kaweka kwa mwanamke. Na ndio maana wakati mwingine mke wako anaweza akamuona rafiki yako, umemleta nyumbani, hamjui, ndo kwa maona kwa mara ya kwanza, alafu ghafla lile jicho likimlika tu taa inawaka. Akamwambia mume wangu, ile nani umekuja naye? Sema yule rafiki yangu. Mimi bwana naona yule mtu kaa naye makini. Kwa nini unasema hivyo? Yani mimi nimeona tu, nimesita tu, tayari jicho ndani limemlika. Na usiposikiliza utasikia siku ambayo utaka kuja kutapeliwa, ndio utakumbuka yale maneno. Kwa sababu Mungu aliweka jicho hilo kwa mwanamke. Mwanamke ndio huwa wa kwanza kumuona adui kabla ya mwanaume. Eva ndiye alikuwa wa kwanza kuonana na adui kabla ya Adamu. Ni Eva. Eva ndiye alifanya meeting ya kwanza ya kukutana na adui. Mazungumzo ya kwanza ya kuhusu anguko hayakufanywa na Adamu ambaye alikuwa ni kichwa. Alifanywa na Eva. Adamu alipewa ripoti. Adamu hakuongea na nyoka. Adamu aliongea na Eva. Eva ndo aliongea na nyoka. She was the first one to meet the enemy. She was the first one to see the enemy before Adam. Eva. Kwa hiyo kuna faida ya kusikiliza mke wako hata kama hajasoma, hata kama hana darasa.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.